Woi guys, mambo imeharibika kabisa kwa Murage wa Modern Furniture Pacific. Guys, mnakumbuka duka ya Murage ilichomeka, that was in December 18, na kutoka hiyo duka ichomeke, kunasemekana kuwa kuna mwanaume alikuwa anafanya kazi pale, alikuwa anaitwa Jose. Kutoka that day hajaipatikana, so familia imekuwa pale kwa mtandao kila siku wakilia wakisema kuwa Murage alisacrifice mtoto wao na wangetaka wajue mtoto wao yuko wapi, hata kama watampata akiwa maiti wako tayari kumzika. So guys, ndio nawaambia leo mambo imeharibika, watu wamekuwa pale wamestrike pale kwa duka la Murage and after that long day, saizi jioni kuna picha zenye zina trend hapa kwa mtandao, na hizo picha inasemekana kuwa ni Jose, mwili yake ilikuwa imechomeka pale na zilichukuliwa pale na mtu na akazieka, but saizi ndio anaziprovide. So inasemekana kuwa ule ni Jose ndio alichomeka pale, but guys, nimesikia mtu anaitwa this guy mwenye anafanyanga kazi na Murage Bote akiongea akasema kuwa nimesikia Bote akiongea na pia nimeona kwa Mwangi Muthiora. Mwangi Muthiora amesema kuwa ile mifupa yenye inaonekana ni mifupa ilikuwa ya umbwa na ilienda ikafanyiwa postmortem na familia ya Jose ikajulishwa kuwa hiyo mifupa ilikuwa ya umbwa, ilikuwa ya umbwa ya mtu the next building, mchungaji ama the watchman wa the next building walikuanga na umbwa na hiyo umbwa ndio ilichomekea huko, so zile mifupa zilikuanga za umbwa. But guys, hiyo mifupa imefanya, yani imeleta hisia mingi sana cause watu wengi sana wanasema kuwa hakuna umbwa inaweza kuwa na mfupa kama ule, cause guys, ule mfupa unaonekana ni mkubwa sana. Haukai mfupa, haukai kama kweli ni mifupa yenye ilipigwa picha huko, haukai kama mfupa wa umbwa, unakaa ni kama mfupa wa mtu. Yeah, but guys, sasa hiyo ni mifupa yenye ina trend na inasemekana ni ya kutoka huko, of which haijathibitishwa kabisa. Yeah, so guys, yani I'm here kuangalia, nikiangalia like hii picha yenye Murage ako hapa na ako na mtoto wake pale. Guys, ilisemekana kuwa hii picha Murage aliipiga kama amejificha kwa duka lake, alikuwa amejificha mahali kwa, hata haikuwa duka lake guys, cause mi nilikuwa kwa nini, kwa life yake, alikuwa mahali amejificha opposite building yake yenye watu walikuwa wamevamia, so alikuwa opposite. So hii picha ilichukuliwa hapo kama ako na stress mingi sana guys, even you can see and you can tell from that photo kuwa hapa ako na stress mingi sana guys. Na shetani akiamua kukuingilia kwa maisha yako anaweza fanya lolote a make sure umeanguka, anaweza fanya lolote a make sure amekunyima amani. Cause guys, saizi I don't think from that time yenye duka ilichomeka, imagine duka limechomeka, haya uko na stress za kutupa pesa, kutupa machine and from that sasa unakuja ati unaambiwa kuna mfanyikazi ulisacrifice, kuna mfanyikazi alichomekea kule, lakini wewe uliiweka ikakuwa ni siri, mbona hukutaka kusema? And guys, let me tell you, I don't think mimi kama binadamu si ati namtetea Murage cause mimi si wetu na hajanipatia kazi kwa Murage Modern Furniture Pacific, mi hajanipea kazi pale, so si ati nikimtetea ama nikiongea, I'm just talking my side, hakuna kitu nitapata. Ukiangalia vizuri kama we ni binadamu, hakuna vyenye mtu anaweza chomekewa mahali na msiseme, cause hata kama Murage ule Jose ingesemekana amechomekea pale kwa ile duka, unaona Murage hakuna hangeambiwa ati amulipe, cause let me tell you guys, hata saizi mtu akuja achomekee kwako na kwanza amechomekea huko usiku, utamlipa nini? Hakuna kitu utamlipa. Hapo hakukuwa na kitu ya kuficha. This guy Murage, kama angekuwa kama ni sacrifice vyenye watu wanasema ati Murage ali sacrifice this guy Jose, ndio nawaambia watu wangu, if it was a sacrifice, ange sacrifice maybe mtu kama Bote, cause Bote ni mkubwa.
Na anafanyia kazi, ni brand ambassador wa Modern Pacific Furnitures. Kuna this Swing Mauno, kuna Demo wa Facebook, kuna Karangu Muraya na wengine wengi, okay, wenye ni mainfluencer. So angechukua wale, hangechukua mtu kama Jose. Jose ako chini na Jose hana mambo mingi kama hawa mainfluencer wakubwa. So ama angechukua bibi yake ama mtoto wake ama mamake ama sister zake, okay, lakini si kama mtu kama Jose. Jose ako very very far. Yaani kati ya Murage na Jose wako mbali sana. And guys, let me tell you, na ndio nawaambia ako mbali sana. Ukiangalia mtu kama Karangu Muraya ni mtu mwenye amekuwa akiadvertise Murage Modern Furnitures for very very long time. Kwa hivyo mtu kama ule ni mzuri angechukuliwa, na mtu kama ule hata kama ni kafara angekuwa nini yake ingekuwa juu sana, 'cause kitu ya kwanza unaona Karangu si mtu hivi hivi, ni mtu mkubwa. Ha? Ni mtu, ni celebrity, ni mtu mwenye anajulikana hapa Kenya. So kama alikuwa ni kutoa, alikuwa anatoa kafara, I don't think angetoa this guy. So watu mnakosea sana kusema hivyo, si ati namtetea. Alafu kitu ingine kuficha. Sasa tuseme okay, mtu amechomeka, sasa wewe unaambiwa umemficha, unaona Murage hangetaka kuficha, anamficha wa nini eh? 'Cause unajua atajulisha tu familia, hakuna mtu ajui like kuna kuanga na mikosi. Angejulisha tu familia awaambie, you know what, duka limechomeka na sasa 'cause hata mimi nimepoteza vitu zangu, mtoto wenu pia yeye tumempoteza, alikuwa wapi? Alikuwa hapa. Ama maybe ni juu hawakuwa covered na insurance. Unajua, yani mambo ni mengi. Ndio guys nawaambia, najaribu tu kufikiria na kuwaza maybe kama inaweza kuwa basi alichomekea pale na ikakanyamaziwa, maybe hawakuwa na maybe the insurance ama vitu stakabadhi zenye zingekuwa zinatakikana. And mambo ni mengi, wakati ni mchache, but guys, we acheni tumuombee Murage 'cause saa hizi mahali huko, imagine unatoka stress ya kuchomekewa, hata hujaimaliza, unachukua sasa stress ingine ati ya kuambiwa umeua mtu, especially ati kutoa kafara. Wa Kenya tafadhali, eh? Mtu ana sacrifice mtu wa nini? Mtu kama Jose. You know guys, hii Kenya yetu iko na mambo, hii Kenya yetu iko na mambo. Lakini guys, nimekuja kurealize, unajua like nilikuwa naona Murage namuona life yake iko sawa, ameajiri watu wengi sijui 300 and whatever, amewaajiri kazi pale, anakaa maisha mazuri, ananunua magari ni whatever. Yani naona ni kama haezi kuwa na stress. Let me tell you guys, nimekuja kurealize in this world, yani stress zinakuanga za kila mtu. Stress hata kama ukuwe na nini, saizi hiyo ni mwezi mmoja, because saizi tuko date 26, so mwezi mmoja tumemaliza mwezi, tunaenda na wiki kutoka lile duka lichomeke. Hiyo mwezi yote I know it have been very very stressful for Murage, okay, na bado hajaacha 'cause this guy bado watu wao wanamtafuta. Nakwambia kwa hii dunia kuna watu wengi sana wako na wivu. The moment wanaona tu hivi una succeed, yani wanakutafutia kitu yoyote yenye itakumaliza. Kabisa kabisa, wakumalize wasiwahi kuona milele. So mimi guys namwombea Murage, may God have mercy on him. Yeah guys, tuonaneni, bye bye.